I call me Dozi Komesha wewe, Clever Comedian. Ona maisha yangu, nimebaki kilema, sina hata pa kwenda, nateseka peke yangu, oh peke yangu, siwajui ndugu zangu, kutwa na tanga tanga, sina hata pa kwenda, nimebaki peke yangu, oh peke yangu, na kila kukicha utasikia yatima.
Hamsi.
Naam kaka.
Hivi mpaka nipige kelele ndo amke?
Samani kaka, ndo naamka sasa.
Yaani wewe kila siku maneno yako ni hayo hayo tu. Nenda ukachote maji.
Sawa kaka, naenda.
Harakisha na usichelewe.
Kaka, ungemwacha basi anywe hata kidogo.
Wewe kila saa unapenda kumtetea huyu hapo. Na unavyozidi kumtetea huyu ndio maana anakuwa mzigo hapo wewe.
Ni kweli kaka. Najihisi njaa sana. Ungeniacha basi hata nile.
Nimekuambia nini?
Niende bombani.
Unasubiri nini?
Sawa, naenda.
Harakisha.
Hata kaka yangu ananitenga, nafanya kazi kila kukicha, na moyo na nyuma nyuma, nikikukumbuka mama nakumbuka ya nyuma, nalia na moyo wangu. Yani nimekuwa chambo kwa kaka wa kambo, nateseka kila ng'ambo, sina hata do wala godoro, mimi bado na aso. Yani nimekuwa chambo kwa kaka wa kambo, nateseka kila ng'ambo, sina hata do wala godoro, mimi bado na aso. Ah, yatima, yatima kile, yatima kile.
Hivi nyie hamwezi mkuona mtu kaja na mzigo mweze kumpokea? Alafu bado mnaendelea kusukana tu, ndio nini sasa?
Hapana kaka, sisi tulifikiri kuwa ni vitu vyako binafsi, ndio maana tulikuwa hata na shauku ya kuvipokea.
Lakini vitu vingine sio hadi mpaka mweze kuambiwa. Nyinyi watu wazima mpaka sasa na mnaelewa kila kitu. Eh? Kwani mnakuwa hivyo? Hebu shika hapo hizo ndani. Vipi? Dada yenu kaelekea wapi?
Alitoka hapa tangu asubuhi na tujua ameenda wapi.
Kwa hiyo nilivyotoa mguu wangu hapa kwenda shambani na akawa ametoka. Sasa wewe unaona anazidi kunipanda kichwani. Anapoelekea atakuja nini mimi mbaya?
Choti, yule ni mtu mzima na anaelewa anachokifanya. Kwa hiyo usimtafute. Labda ameenda kwenye mambo yake mnaotujua. Na hisi hivyo Choti. Hebu nielewe.
Hivi brother, unaelewa unachozungumza kabisa? Hivi hebu chukua majukumu uyabebe wewe. Uone jinsi gani mimi nahangaika, jinsi gani mimi naumia kwa ajili ya familia yangu. Eh? Isitoshe huyu ni mtoto wa kike. Katoka hapa tangu asubuhi mpaka sasa majira ya saa 10 hajarudi. Unategemea nini? Alafu mimi ndo kama baba yao, mimi ndo kama mama yao. Eh?
Sawa Choti, kama nimeongea vibaya, hebu naomba unisamehe. Ila nimekuambia kama kushauri tu.
Sawa brother, lakini vitu vingine mnachunga kwanza, mnaangalia ni jambo gani naweza nikazungumza hapa. Hii ni familia yangu mimi. Mambo ya familia yangu yaachie mwenyewe. Sijui kama unanielewa brother.
Hamna noma.
Ya, la boa kasi, yani kaboa sana. Nini? Lakini chakula haraka basi. Mimi na njaa sana. Ila akija msahau kumwambia kama nisubiri hapa. Sawa?
Yangu hata maji tu haya yanakushinda. Ah, anatupatisha haya wanaume wenzake huyu.
Anatuaibisha hapa kijijini.
Eh?
Jamani, naomba msinisumbue, msinivuruge kabisa.
Wewe Kishtebe, sikia tukwambie kitu kimoja. Hizi ni namba chafu, sio wajinga wenzio huko mtaani. Tutakuja tukuvunje huo mguu mwingine sasa hivi. Alafu unajua kama tukikuendekeza hata kuoa utaoa wewe.
Ana jeuri yako.
Utakuja uolewe sana wanaume wenzako. Sasa hapa chini tatizo zimparazo. Tutakuja tukuoe sasa.
Ndugu zangu, hata na mimi ni binadamu. Kwa nini tunafanyana hivi tunavyonifanyia? Eh? Kwani nimewakosea kipi hasa? Mbona tunahangaishana kwenye maisha? Eh?
Tunajua kuwa na wewe ni binadamu. Lakini wewe ni binadamu dhaifu sana.
Tena sana, yani hata kwenye ubinadamu wa huko.
Hayo tumweke wapi huyu?
Mpeleke hata Milembe basi akakae huko. Hana kazi za kufanya.
Au si?
Eh.
Eh.
Kwani nyinyi mnadhani mimi nafurahia kuwa hivi? Ni Mungu mwenyewe ndio kataka niwe hivi. Eh? Kwa nini nyinyi watu sioelewa?
Sasa wewe kama Mungu ndo alitaka uwe hivyo, kwa nini simwombe Mungu akubadilishe? Unaona kama unatuambia sisi unataka sisi ndo tukubadilishe au?
Mimi sina neno la kuongea tena. Ninachodhani Mungu anawaona na atawalipa kwa hichi mnachonitendea. Mimi niseme asanteni sana.
Hakuna cha asante.
Chemsha.
Wewe vipi wewe? Hii kiuno nini? Yaani wewe mtoto wa kiume unamwaga mwaga tu maji wewe.
Hataki tukuone tena hapa kwenye huu mtaa.
Hizi ni taki.
Babu.
Oh, peke yangu na kila kukicha utasikia yatima kilema, yatima kilema.
Toka
Navuta picha nalia, mwishowe naenda. Nimekuwa chambo kwa kaka wa kambo, nateseka kila ng'ambo, sina hata do wala godoro, mimi kutwa na haso. Mimi nimekuwa chambo kwa kaka wa kambo, nateseka kila ng'ambo, sina hata do.
Sasa baby, unajua mazingira kama sio rafiki kwangu. Yaani ni kama tu namchiti tu rafiki yangu. Kwa hiyo ndio nataka kwanza kunitaka chakula.
Hapana, usijali. Mimi nafikiri sehemu tulipo ni sehemu salama kabisa na sidhani kama naweza kufika huko.
Hapana, hiyo ni kweli, yaani namchiti tu rafiki yangu.
Kwa nini unielewi? Nimeshakwambia kwa unielewi na sidhani kama naweza kufika huko mida hii. Kwa hiyo usiwaze kabisa. Kwa hiyo
Sawa,
basi nakupenda sana.
napenda pia.
Na maana sio kawaida. Amekawia sana. Haya. Wewe nimekuagiza maji. Yako wapi? Sina kuuliza wewe umekuwa bubu.
Samahani kaka, nilipofika hapo bondeni nijikwaa, kwa bahati mbaya maji yote yakamwagika kaka.
Ili nilijinga ili lipumbavu hili. Kivipi yani kwanza? Eh? Hivi unadhani hapa ni hospitalini ama ni kituo cha kulelea watoto yatima?
Samahani kaka,
Samahani fyofyo, ni fyofyoto. Mjinga wewe. Sasa wewe hapa leo hauli chakula.
haikuwa kusudi langu kaka.
Mjinga wewe.
Kaka, hata mtoto akosee vipi hapaswi kunyima chakula ile mlelewa.
Nilikwambia nini wewe? Kwa nini unapenda kumtetea huyu? Kwa nini unapenda kumtetea wewe? Toka hapa.
Wewe nimemaliza.
Ona maisha yangu, nimebaki kilema, sina hata pa kwenda, nateseka peke yangu, oh peke yangu, siwajui ndugu zangu, kutwa na tanga tanga, sina hata pa kwenda, nimebaki peke yangu, oh peke yangu, na kila kukicha utasikia hatima.
Rafiki yangu, nina habari nataka nikwambie.
Niambie tu ndugu yangu, hamna shida.
Kusema kweli napenda sana Joko na sidhani kama kuna kitu kinaweza kutenganisha mimi naye.
Na sio vizuri mkaja mkatengana, maana najua mnapendana sana.
Ila kuna muda nikimwangalia naona kama vile wanawake wengi.
Hamna wanawake wengine wote tofauti yako wewe. Jamii niko peke yako.
Haya bwana, tuweze tu bomani tukachote maji.
Hamna shida tu, tukachote maji ndio mida yenyewe ya kupika hii.
Hebu angalia anavyotembea ndugu yenu.
Yaani sijui kama na matatizo gani. Safari akianza leo kufika mpaka kesho. Iko na matatizo gani wewe tukuulize? Kutoka tu hapo na kufika nyumbani kwenu ni shughuli.
Pole sana kabisa. Shughuli.
Wewe kishtebe nini wewe?
Jamani, mbona mnanicheka kila siku? Kwani kuna sehemu ambapo nishawahi kuwakosea?
Ah, ndugu yetu. Wala hujatukosea kwa chochote. Unajua tunacheka kwa sababu gani? Yaani unatupa burudani sana. Ni watu na kucheka. Kamguu kanakaa kama kakaa hivi.
Mkiangalia kwenye maisha yangu, sijawahi kumkosea mtu yeyote yule, ila anashangaa watu wananichukia na nidhihaki na niombea mabaya kila siku.
Hii kumbe ni shenzi ya. Kwa sisi tunakuchukia.
Huu katuni.
Kwa mwanangu analeta ukatuni huyu. Alafu hizi ni itikeli za sheni.
Yaani sisi tunakuchukia. Kwa hiyo unaona sisi hapa tunakuchukia. Yaani sisi watu wa Mungu hapa tunakuelekeza hapa, wewe unataka kuleta ushuga hapa.
He, kwa si wauni hapa wanangu.
Hii shambani.
Hii wasituletee tikeli hizo za kichizi.
Wachanganye mbarege hapa, changanye mbarege hapa.
Hatufagilii hizo, tushavuka hizo enzi mwanangu.
Mtu aishaanza haelewi tena.
Unasikia? Usituletee mambo ya mapenzi mapenzi hapa. Au unasikia mwanangu?
Hii
Mwisho wa siku tutakufanya uwe chizi kabisa, usipone hata huo mguu wako wenyewe.
Mimi sina maneno mengi ya kuongea. Mimi niseme asanteni sana.
Dogo, mbona unadharau wewe dogo?
ndugu anadharau.
Sisi tunaenda siku njema, si ni ulemavu.
Wewe dogo wewe. Wewe vipi wewe?
Wewe kilemavu ndio una siku njema.
Wewe si ndo mlemavu wewe? Hii cheki ile mguu lake kwanza, pumbavu zako wewe.
Shenzi nini wewe?
Ah, mwanangu, najua jana mkekangu umetiki.
Ah, uongo.
Uongo?
Serious uongo.
Jana yani 800,000 na hivi nanunua simu nyingine mpya.
Ah, acha hivyo bwana, acha kunidanganya.
Serious hivi. Au nikuonyeshe message?
Hamna, hamna.
Message yenyewe ndio hiyo hapo. Dada samani.
Mambo vipi? Mzima.
Ila samani kwa usumbufu dada zangu kwa kuwa nimewasimamisha hapa. Kuna jambo nataka mnisaidie.
Jambo gani?
Ni kuhusiana na wale marafiki zenu wawili. Ila nina shida sana na Rina. Nahitaji mniunganishe naye kama mtojali.
Shida ni kuongea naye.
Ndiyo dada yangu.
Sawa kama tumekuelewa sana shida kuhusu.
Haya, asanteni sana. Asante na kwenu pia. Da, na huwa yani mapendeza kinoma. Ah, na dada wale.
Ah, rafiki yangu.
Oh.
Inaonekana unampenda sana wewe mwanamke. Mpaka mama kumtafuta.
Ndio. Na nitafurahi sana nikimpata ule binti kwa sababu nampenda kinoma yani. Da, sijui nisemeje mwanangu.
Da. Sasa ikitokea kwa mfano akikukataa.
Ha? Akinikataa?
Ah.
Mwanangu, unaniombea mabaya? Au unatoka naye?
Hamna, nauliza tu, sio kwa ubaya tu.
Haya, hawezi kunikataa. Na imani Mungu atasaidia tu, atakuwa wangu mimi.
Ah, tuondoke bwana.
Ah, tuzetu wapi? Bado tunatulia hapa.
Hamna, muda umeenda huu, tuondoke.
Mbona mapema hivyo? Haya basi poa.
Mbona umechoka sana? Naweza kusaidia?
Da, nitashukuru sana dadangu. Kwa kuwa nimechoka sana.
Kawaida tu kakaangu, naelekea nyumbani.
Nyumbani ni hapo juu hapo. Wala sio mbali na hapo. Wala sio mbali na hapo. Sawa.
Na moyo unaniuma nyuma, nikikukumbuka mama, nakumbuka ya nyuma, nalia na moyo wangu.
Yani nimekuwa chambo kwa kaka wa kambo, nateseka kila ng'ambo, sina hata do wala godoro, mimi bado na aso. Yani nimekuwa chambo kwa kaka wa kambo, nateseka kila ng'ambo, sina hata do wala godoro, mimi bado na aso. Yatima, yatima kilema, yatima kilema, yatima, yatima kilema, yatima kilema, yatima.
Hivi jamaa, kweli mnasikia hizi tetezi kabisa zinazopitika hapa mtaani?
Tetesi? Tetesi gani?
Kuhusiana na yule nani, yule kilemavu.
Kilemavu. Yo, jamaa pale chini.
Yule Amsi.
Amsi yule Amsi Zaka.
Ndio.
Anafanyaje?
Yaani tetezi tu ni nyingi sana ninazosikia mtaani.
Tetesi. Huyo jamaa acha tu watu, maana jamaa mwenyewe aogage. Wewe unaelewa? Jamaa mwenyewe mchafu. Jamaa mwenyewe nasikia ameokotwa. Unaona? Acha naye mwanangu, acha naye.
Alafu ilikuwa kama ni asubuhi hivi nimekutana naye, yani tuseme nimepishana naye, anatupa harufu mwanangu.
Ya kijueni majamaa mnaongeongea sijui Amsi eti ni mlemavu, sijui Amsi ananuka, sijui Amsi, sijui mambo mengi mnamwongelea. No, sio hivyo bro, yule ni binadamu kama sisi. Inabidi tumvumilie kwa madhaifu yake bro. Sawa?
Sema bro, sema jamaa wewe mzuri. Sisi tunamjua, huyu mtu asema kuntawa. Unasikia? Huyu jamaa si ndio yake, si utamuona. Utamkimbia. Yako kama mwendo wake fulani akatoka hivi. Unasikia? Akatoka hivi.
Ule jamaa ni mchafu sana. Ugaji kabisa, hata maji anamshinda jamaa. Na tumeshaibu hapa mtaani kabisa. Yaani jamaa
Kufuatana jamaa kuoga, ipo siku na yeye tu ataoga, hajajipata kimaisha
Hamna, cheza
Nani?
jamaa.
cheza.
Yule mlemavu akalexa kutembea atapeleka kwa mwendo fulani hivi.
Ndio hivyo, mimi nakwambia. No. Na yeye pia na yeye hajafurahia kuwa
Hivi.
Cheza mwanangu, cheza, achana naye.
mlemavu jamaa. Sema ndio hivyo.
Ni mlemavu yule, ni mlemavu.
Na yeye hajafurahia hiyo hali eti.
Achana naye.
Hivi sikia mimi hapa nikiwa yani hapa nimepiga pamba nzuri alafu anatembea mtaani yani kila demu lazima aje kwangu.
Cheza.
Mimi naonekana mgufu fresh. Ila yeye nani apende?
Na yeye akiwa hivyo hivyo lazima naye atapendwa jamaa.
Atapenda yule jamaa, atapenda
Ndio hivyo.
Atapendwa na nani
Mimi
yule.
sasa?
Ni mlemavu yule, ataenda wapi yule?
nawaambieni hapo kijiweni jamaa mnaongea ongea mambo ya ajabu.
Kijana. Naona siku hizi umepata msaidizi kweli. Ha? Ina maana huyu ndo alisababisha wewe kachelewa kurudi hapa, si eti?
Hapana kaka. Alinikuta najihisi mchovu sana na akaamua kunisaidia. Hajafanya jambo baya lolote lile kaka.
Huyo binti wewe unamfahamu?
Hapana. Kiukweli dada ana roho nzuri sana. Aliamua kunisaidia tu.
Wewe umesema umfahamu. Sasa kwa nini umejuaje kama na roho nzuri?
Kusaidia mtu sio lazima mpaka umjue kakaangu. Kusaidiana ni roho ya utu. Mimi nilimkuta anachoka, nikakuwa yani nilikuwa sina na budi nikaamua tu nimsaidie. Lakini sio kwa ubaya.
Sawa, sio kwa ubaya. Shusha kuni chini. Nenda kwenu, toka hapa. Toka hapa.
Asante sana dada.
Wewe. Unamfahamu? Kwa sababu nakuchekelea hapa na unaona kivi hivi tu nataka kunichukulia poa, si eti? Nimekuacha hapa. Unakuja kuleta leta midomo midomo yako tena hapa mjinga. Sasa adhabu yako leo. Si unaona hii nyumba yangu hii? Ingia humu ndani, ingia na humu mwako pamoja na nyumba ya dadako. Kusanya nguo zote chafu, nenda ukazifue. Mjinga wewe.
Kaka. Nali kabisa nikafue.
Wewe. Usinipandishie hasira zangu hapa. Naweza nikakufumua miti sasa hivi.
Yatima, yatima kilema, yatima kilema, yatima, yatima kilema, Amsi kilema, Ona maisha yangu, nimebaki kilema, sina hata pa kwenda, nateseka peke yangu, oh, peke yangu.
Hello guys, mimi kwa majina naitwa Clever Director. So leo niko mbele zenu kuwapa taarifa kwamba kwanza hii kundi ya Clever Comedian ni kundi ambayo nimesimamia mimi kama mimi. Ya ina maana ni kundi ambayo haina support yoyote ile kwanza.
Siwajui ndugu zangu, kutwa natangatanga, sina hata pa kwenda, nimebaki peke yangu, oh, peke yangu.
Ina maana hatuna management yoyote, hatuna bosi yoyote. Mimi mwenyewe ndio boss, mimi mwenyewe ndio management, mimi mwenyewe ndio director, mimi mwenyewe ndio shooter. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja mbele zenu kwa leo kuwaomba kwamba wale ndugu zetu wa Mambele huko, yule ambaye anaweza kuwa anatafuta kundi ya kuisupport, niko hapa tu taarifa kwamba hii kundi hapa haina support yoyote ile.
Na kila kukicha utasikia yatima kilema, vuta picha nalia, mwishowe naenda.
Ina maana ni kundi ambayo bado ni kinda kwanza, ni kundi ambayo bado ipo mwanzo sana.
Nimekuwa chambo kakawa kambo, teseka kila ng'ambo, sina hata do wala godoro, mikutwa na haso, nimekuwa chambo kawa kambo, nateseka kila ng'ambo, sina hata do wala godoro, mikutwa na haso, yatima, yatima kilema, yatima kilema,
Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tulikuwa tunatafuta management, ndio kiufupi. Tunatafuta management, tunatafuta mtu wa kutusupport ili tuwe tuna kazi nyingi sana ambazo tumeziandaa, ila shida inakuja kutokana na kwa upande wa mapato. Maana ndio inatusumbua na ndio tunachelewesha kutoa kazi. So kuna kazi zingine ambazo tulizitoa lakini hatukumalizia kutokana na changamoto kama hizo hizo. Kwa hiyo mimi nafikiri tukipata support, tukipata management ambayo itatusimamia vizuri, nafikiri tutafanya vitu vingi sana vikubwa.
yatima kilema, amsi kilema,
Nyewe wenyewe mtaona. Nafikiri mmeenjoy na hii ya nani Mlemavu Yatima episode 1.
yatima kilema, yatima,
Nafikiri tukijaliwa tena tutarudi kwenye episode 2, lakini hatuna uhakika zaidi kwa sababu bado tunasuasua sana kwenye upande wa mapato.
yatima kilema. Kaka kasema nimuache, nimuache, so ndugu yake, ndugu ya minawaza, minawaza zangu mbali binadamu kweli wanajema, wanajema, na niongelea mabaya
Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji support kuanza part 2 kuendelea, tupate mtu yoyote ule ambaye atakuwa na ule moyo mzuri atusapoti kwa hilo. Nafikiri sina mengi ya kuongea, ni hayo tu machache. Asanteni sana.